Kulikuwa na mwanafunzi aliyemwendea mwalimu wake na kulalamika, "Maisha ni magumu sana, kila siku kuna shida mpya, sikuwezi tena." Mwalimu akamchukua kwenda jikoni, akaweka masufuria matatu kwenye moto, moja ikiwa na yai, nyingine na viazi, na ya tatu na kahawa iliyosagwa. Baada ya dakika 20 akavitoa vyote. Akamwambia mwanafunzi, "Gusa kila kimoja uone." Yai lilikuwa limeiva na kuwa gumu, viazi vilikuwa vimeiva na kuwa laini, kahawa ilichanganya na maji na kuwa harufu nzuri. Mwalimu akasema, "Vyote vimepitia maji ya moto sawa sawa, lakini kila kimoja kilireact tofauti. Yai lilikuwa laini ndani, lakini moto ulifanya ligumu. Viazi vilikuwa vigumu, lakini moto vilifanya laini na dhaifu. Lakini kahawa ilibadilisha maji yenyewe, iliipa ladha na harufu nzuri." Mwalimu akamuuliza, "Wewe ni nani kati ya hivi? Je, majaribu ya maisha yanakufanya mgumu au dhaifu, au unabadilisha mazingira yako na kuwa bora?" Funzo: hatuwezi kudhibiti yanayotupata, lakini tunaweza kudhibiti jinsi tunavyoitikia. Changamoto zinatujenga ikiwa tutachagua kuwa kahawa, si yai wala viazi.